Tena nakumbuka kuna siku moja wewe ulikuja hapa nikakuonyesha lile andiko, utakuwa umesahau.
Ndio. Nakumbuka sijatembea na diary yangu, nilikuwa naandika mengi tunajifunza.
Mm. Eh.
Leo imekuwa siku ya baraka sana.
Kwa hiyo mwandishi,
Ndio.
No.
kuhusiana na haya maombi ya kupaka watu mavi au ya kukata, ya kuvunja, ya kufyeka, kuharibu, mimi nadhani biblically ni kuharibu tu nguvu za giza na haribu nguvu za giza, ndio.
Kuharibu, kufunga, kuteketeza. Nataka niulize, mtu anaposema nachinja, nakata katika ulimwengu wa roho, si kitu kinatokea?
Na nyonga katika ulimwengu wa roho inatokea.
Kwa sababu anasema neno la Mungu ni upanga, na sisi tukiomba kupitia neno la Mungu, maanake si ni neno linafanya kazi? Kwani tunapiga ngumi hewa? Paulo alisema sehemu fulani, kwani tukipiga ngumi tunapiga ngumi, hatupigi ngumi hewa.
Kuja kwenye andiko moja la Paulo mtume, naelewa
Tafadhali kwanza, unaelewa hoja yangu, lakini tukirusha ngumi haturushi ngumi hewa.
hatuwezi ngumi hewa. Sasa najibu hivi. Paulo mtume alitufundisha akasema, kwa nini mnaomba lakini hampati?
Yes, kwa tamaa.
Hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo nafyeka, navunja na nyonga, huko ni kuomba vibaya.
Sasa ndo tupate ushahidi wa kimaandiko.
Hatuja
Na basi hili nimekuwa lime nani hapa, lakini kuna maandiko yanayowalaumu Wayahudi kutoa sadaka dhaifu. Wasomaji wa Biblia watakuwa wanakumbuka.
Yeah.
Sasa Biblia, Mungu anasema hii, wewe unaenda kwenye zizi unamchagua ng'ombe aliyo mlemavu au mnyama aliyo mlemavu, unaenda kumtolea sadaka Mungu wako. Sasa unapoenda kumtolea sadaka ng'ombe mlemavu, liwali wako kwenye mtaa wako anaweza kuwa radhi na wewe unapotoa vitu viovu. Alafu nyinyi makuhani mnavibariki hivyo vinavyoletewa. Sasa mimi ninalaani baraka zenu, nami nimekwisha kuzilaani, ninapaka nyuso zenu mavi, mavi ya sadaka zenu.
Ni
Mavi ya sadaka zetu.
Ni Mungu ameongea kwenye vitabu hivi hivi kati ya Malaki hapa, Malaki na tafsiri yake ni kwamba kile kinachofanyika ovyo kinyume na Mungu, Mungu hana ridhaa na mtu huyo.
Mungu mwenyewe. Okay. Na hiyo tafsiri yake halisi ni nini?
Kwa hiyo hatampa kibali cha kukubalika mbele za watu wala mbele zake mwenyewe. Kwa hiyo pale alipokuwa anasema tunampaka mavi, maana yake unamlaani huyu mtu asipate kibali mbele za watu, asipate kibali mbele za Mungu.
Kwa hiyo hayo maombi ni ya kibibilia kabisa.
Hiyo maombi sio, yani kule kumlaani mtu sio kibali.
Subiri.
Biblia
Mungu alifanya.
Mungu ananilaani mimi ninapobariki sadaka dhaifu.
Okay.
Watu wameleta sadaka dhaifu, alafu ninatoa baraka kwa yule aliyeleta sadaka dhaifu, wakati uwezo wake upo, anao uwezo wa kutoa sadaka isiyo dhaifu. Alafu mimi nambariki huyo mtu, namwambia Mungu ambariki mtu huyo kwa sadaka ile aliyoitoa, lakini anasema mimi nalaani hiyo baraka unayoitoa na nitapaka uso wako mavi, mavi ya sadaka yako.
Lakini pia ukisoma Malaki 1, Malaki okay.
Sawa? Sasa subiri kwanza. Yeye anasema atanilaani mimi na atapaka mavi ile sadaka dhaifu kaiita mavi. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu nikaibariki, nitapakwa mavi.
Ataibariki.
Lakini sasa ninapokuja kwako Paulo, nataka nikulaani Paulo kwa sababu eti wewe ni mchawi, kwa sababu wewe si unafanya nini, alafu nikupake mavi usoni kwako, maana yake nikulaani usipate kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Hilo ni kosa mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anasema mbariki yule anayekulaani, adui yako mbariki, alafu wewe unamlaani.
Adui yako. Pende adui yako na umwombee.
Muombee, akiwa na njaa mpe kula, akikulaani mbariki. Sasa wewe unamlaani, unampaka mavi, maana hayo maombi sio ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Lakini Mungu mwenyewe kupaka mavi yeye kwake sio issue, anapaka.
Ya, kwa sababu yeye anasema kwa nini anapaka? Kwa sababu mada hizi tunakuja nazo, najitahidi kukumbuka kumbuka na maandiko.
Hamna shaka jambo ambalo litakuwa la kiporo tunalihifadhi, wakati mwingine tunajadili.
Namshukuru sana Mungu. Tutaweka sasa Yeremia sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Yeremia anaambiwa na Mungu aende kwa mfinyanzi akaone kile mfinyanzi anachokifanya. Yeremia akaenda kwa mfinyanzi, akamuona mfinyanzi anafinyanga chungu alafu anakibomoa, anafinyanga anakibomoa, anajenga kingine. Ndipo Mungu anamwambia, umemuona mfinyanzi akifanyacho? Je, udongo unaweza kumwambia yule mfinyanzi kwa nini kunifinyanga hivi?
Nyanga hivi.
Kwa hiyo wewe uone, nyinyi Israeli ni udongo, mimi ni mfinyanzi wenu. Hakuna